بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 min shahri Safar mwaka wa 1448, katika darsa au silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulikuwa tuendelea kutaja baadhi ya matukio yaliyotokea baada ya ghazwatu Khaybar. Na tukio la leo biidhnillah ta'ala nitakalolieleza ni yale yanayofungamana na ashatul masmuma, ile nyama ya mbuzi iliyotiwa sumu kwa malengo ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mayahudi. Kabla sijaingia kukieleza kisa hiki au tukio hili, napendelea nitangulize na kuwazungumzia Mayahudi na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowazungumza katika kitabu chake. Wa huwa asdaqul qailina subhanahu wa ta'ala, wa man asdaqu min Allahi qila wa man asdaqu min Allahi haditha. Hakuna mkweli kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza Mayahudi kwa sifa ambazo hata akaja nani kujaribu kuwasafisha haiwezekani. Huwezi kuwasafisha hawa watu. Baada ya maneno haya na mengineo aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, يقول الله سبحانه وتعالى: فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Naomba nizieleze hizi aya sababu ndani yake Allah amewazungumza Mayahudi kwa sifa mbaya sana walizokuwa nazo. Ni kama tuishi katika asri sote tuwaona maovu yao kwa macho yetu, lakini kuna baadhi ya wengine bado hawajafahamu vizuri kuwa hawa ni watu wa aina gani. Allah subhanahu wa ta'ala amewafukuza hawa watu kutoka katika rehema zake, bimaana amewalani. Sasa wewe tasawwar, mtu ambaye amelaaniwa atakuwa yuko katika hali gani? Kwa nini wamelaaniwa na Allah? Je, hawastahiki hawa kweli kulaaniwa?
Allah asema fabima naqdhihim mithaqahum, ay fataradnahum min rahmatina bisababi naqdhihim al'ahd almuakkad alayhim, tumewafukuza hao Mayahudi kutoka katika rehma zetu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi waliotiliwa mkazo kuzifuata. Sababu kabla ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema warafa'na fawqahum at-tura bimithaqihim وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Kwa kuna ahadi nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitilia mkazo kwa wao wazifuate. Fanaqadhu al-ahda al-ma'khudha alayhim, lakini wao wakavunja ahadi zote ambazo Allah amezikuwa juu yao. Na nataka tuelewe kuwa hata ile ahadi ambayo Allah amewahimiza kuitekeleza wao hawakukubali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akanyanyua jabali, jabali likaja juu yao. Warafa'na fawqahum at-tur, ay warafa'na fawqahum al-jabal bisababi akhdhi al-ahdi wal-mithaqi alayhim takhwifan liya'malu bima fihi, ili kuwaogopesha wakubali kuwa lazima waifuate ile ahadi Allah aliwaambia waifuate na waitekeleze. Wakanyanyuliwa jabali juu yao. Jabali bwana, mimi nataka nikuulize wewe, wacha jabali, ukiliona jiwe tu limeinuliwa juu yako, wewe huoni kitu cha ajabu sana? Hakitishi hicho? Hawa wamenyanyuliwa jabal Tur. Allah subhanahu wa ta'ala sema warafa'na fawqahum at-tur, na katika nyingine khudhu ma atainakum biquwwa, kubalini ama sivyo naliangusha ili jabali juu yenu. Qalu sami'na wa asaina, qalu sami'na wa asaina. Pia hawakukubali kufuata. Kwa nini wasilaaniwe watu? Kisha nitawaambia kwa nini nayazungumza haya kabla ya kuzungumzia tukio hili. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala asema hawa mmewalani kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zilizotiliwa mkazo juu yao kuzifuata, watamwamini huyo mtume wa mwisho atakayetumilizwa, wakavunja ahadi. Watayafuata walioteremshiwa na Mola wao kupitia mitume wao, wakavunja ahadi. Wa kufrihim biayati llah, ay wa bisababi kufrihim biayati llah, na tumewalani kwa sababu ya kuzikanusha aya za Allah na kuzikufuru. Wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq, na hii bighairi haqq ni sifatun kashifa, ndivyo ilivyo. Kila mtume auawa bila ya haki, hakuna mtume ambaye auawa na haki. Kwa msije mkawa kama na ufahamu wa kikhurafi. Makhurafi ndio kwambia ma laysa minhu, maana yake ni ile sasa, ikiwa minhu itakuwa yafaa. Kwa hivyo hapa waweza kusema wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq in kana bihaqqin yajuz. La, sio maana yake. Na ndio maana katika tafsiri wanaovyuoni wasema wajaraatihim ala qatli al-anbiya, kisha wanyamazi hapo. Walikuwa na jeuri ya watu na ujasiri wa kuua mitume. Waliua mitume wengi sana, waliwadhulumu mitume wa Allah. Wa qawlihim qulubuna ghulf, ay wa biqawlihim li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qulubuna fi ghita. Mjitu hapa wamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wajisumbua, nyoyo zetu zina vifuniko, hazielewi. Fala ta'i ma taqul, hatuelewi sisi unachokisema wewe, wala hatuwezi kuelewa. Allah subhanahu wa ta'ala asema bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ay wal amru laysa kama qalu, jambo haliko kama wanavyosema wao. Bal khatama Allahu ala qulubihim bisababi kufrihim fala yasilu ilayha khair, Allah ameipiga mihuri mioyo yao, nyoyo zao zimepigwa muhuri, haifiki katika nyoyo zao kheri. Hawana kheri hawa, hata ukawafanyia nini. Mfano wao ni kama mfano wa nyoka. Nyoka mfuge we kuanzia mtoto, akiwa mkubwa atakuuma kulie mbali. Sema mimi nafuga chatu hana sumu, kila siku alala ubavuni, kumbe akilala ubavuni akupima ashafika kiwango aweza kukutafuna ama bado. Wewe waona wafuga mnyama yankuzoea, kila siku alala ubavuni mwangu, kumbe wapima tena bado urefu wangu hujafika. Siku akifika ule urefu, wewe umelala, waja kuamka umeanza kumizwa, kumizilia mbali. Nani afanye urafiki na nyoka? Sasa ndio mfano wa Mayahudi, ni watu ambao Allah amepiga mihuri nyoyo zao, haiwezekani kufika kheri katika nyoyo zao baada ya kuwa Allah ashazungumza maneno haya. Ni watu wampigwa muhuri. Fala yu'minuna illa qalila, ay fala yu'minuna illa imanan qalilan la yanfa'uhum. Imani waliokuwa nao ni chache ambao hata haiwafai chochote. Kaamini baadhi ya mitume, wengine wakawakataa hivyo. Tena katika sifa zao, wabikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima, ay wataradnahum min arrahmati bisababi kufrihim wa sababi ramyihim Maryam alayha salam bizina zuran wa buhtanan. Na hawa tumewafukuza katika rehma kwa sababu ya ukafiri wao, na kadhalika kwa sababu ya kumtuhumu Maryam alayha salam kwa tuhuma ovu, tuhuma ya zina kwa uongo na uzushi. Wakamuita Isa alayhi salatu wassalam kuwa ni mtoto wa zina, sallallahu alayhi wassalam. Watu ovu hao. Mimi nashangaa kama kuna watu bwana ni wajinga manasara kweli, ni dhalun. Hebu angalieni manasara leo katika ulimwengu walivyojitupa chini ya Mayahudi, kana kwamba wale Mayahudi wako na wao, alafu huku upande wa pili hujifanya na wao katika itikadi yao kuwa Isa alayhi salatu wasalam ni mtoto wa Mungu, iyadhan billah, au ndiye Mungu mwenyewe. Mungu wao waliouliwa na wale waliomuua ndio masahibu zao, fahamu kwa mantiki yao, ila wote wapotofu tu na maneno ya uongo kabisa. Lakini chukulia kwa mfano katika akili timamu, yule mtu ambaye wewe waamini kakuulia babako kisha wewe rafiki yako, vipi wewe waitakidi kuwa huyu kakuulia Mungu wako akiwa Mungu wao yuafa, kisha nswahibi yao wameshikana naye. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah. Na hapa ndio ninapotaka hapa, ay wala'annahum biqawlihim muftakhirina kadhiban. Unajua Mayahudi wazungumza wakijifakhirisha, lakini ni uongo maneno yao. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, sisi ndio tuliomuua Isa ibn Maryam mtume wa Allah. Yaquluna dhalika tabajjuhan wa iftikharan, haya maneno wayasema kwa kujifakhirisha na kujitapa kuwa sisi tumemuua yule, tumemuua Isa ibn Maryam mtume wa Allah. Sasa wewe fikiria, wafanya jarima, wafanya uovu kwa dhulma ya kutaka kumuua mtume wa Allah, kisha wajisifu kuwa sisi ndio tuliomuua, yani kwao ni raha. Kwa hivyo hawa watu katika tarehe yao mudhlim walikuwa ni wauaji wa mitume wa Allah. Hivi ndio walivyokuwa waishi. Allah subhanahu wa ta'ala tuhuma kama hiyo uongo akaikataza, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, ay wama qataluhu kama da'u wama salabuhu, hawakumuua Isa kama wanavyodai wala hawakumsulubu. Walakin qatalu rajulan alqa Allahu shabaha Isa alayhi wa salabuhu, walimsulubu mtu mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala Amemwekea kufanana na Isa. Mtume wake akasalimika, yule bwana akauawa yeye. Sasa hapa kuna visa mbalimbali katika Israiliyat. Wengine wasema ni msaliti yule, alimsaliti ndio maana akapewa yeye sura yake. Wengine wasema bali Isa alimwambia ni nani atakayekubali kufananishwa na mimi atauawa, lakini atakuwa pamoja na mimi peponi. Yule bwana akasema mimi. Allah akamgeuza katika sura za Isa akamnyanyua mtume wake. Yule bwana akakamatwa kuwa yeye ndiye alifanya nini? Yeye ndiye Isa alayhi salatu wassalam, lakini si yeye. Kwa hiyo alifananishwa ile fadhannu anna almaqtula huwa Isa alayhi salam, wale wakadhania kuwa waliomuua ni Isa alayhi salam, na hao waliodai kumuua Mayahudi na wale waliomsalimisha Manasara, walimsalimisha wenyewe mtume, wote wawili hawana uhakika wa kile wanachokisema. In yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, wafuata dhanna tu, na dhanna haisaidii chochote. Nenda kaisome Qur'an kuhusu Mayahudi utaona mambo mengi sana, lakini katika yale walionayo walikuwa ni wauaji wa mitume. Sasa turudi katika kisa hiki, kisha tutaona ni kuna mafungamano gani baina haya tuliyosema na hiki kisa tunachokizungumzia. Lamma intaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Khaybar ahdat lahu Zainab bint al-Harith al-Yahudiyya shatan masliyatan. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizana na vita vya Khaybar, Zainab bint al-Harith ambaye ni mwanamke wa Kiyahudi, imraatu Sallam ibn Mishkam wa ukhtu Marhab. Mwakumbuka vizuri huyu Marhab alikuwa ndio shujaa katika kaumu yake Mayahudi, katika Banu Quraidha. Huyu ndiye alijitokeza akaanza kujisifu kuwa ataka mmoja wao katika Uislamu ajitokeze kupambana na yeye mmoja kwa mmoja, one on one. Na ndio pale akatoka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na ule ubeti mashuhuri, ana alladhi sammatni ummi Haidara kalaythi ghabatin karihin mandhara, mimi kama simba wa nyika, ana sura mbaya sana. Hakuchukua muda, Ali ibn Abi Talib kamkata kichwa. Huyo ndo shujaa katika Mayahudi, hakuchukua raundi. Wafikiri wengine watatoka, wakajificha huko kwenye nani. Ikiwa huyo ndo shujaa yuko amfanywa hivyo, je, hao wengine watafanya nini? Kwa huyu ni dada yake huyu mama huyu akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi amechomwa, nyama choma ile. Waqad sa'alat ayya udhwin min ash-shati ahabbu ila Muhammadin, na aliuliza ni kiungo gani katika mbuzi anachokipenda zaidi Muhammad. Kuna sehemu katika yule mbuzi akipenda zaidi. Faqila laha dhira'u, kuwa Mtume sallam apenda ule mkono wa mbuzi, sababu mkono wa mbuzi uko mbali zaidi na uchafu, uchafu uko nyuma, na ndio una utamu zaidi na ndio mlaini zaidi. Kwa ndio maana Mtume sallam alikuwa akipenda zaidi kula dhiraa. Alipoambiwa fa aktharat fiha sum, akakithirisha sumu katika kiungo kile, kaweka sumu zaidi. Thumma sammat sa'ira shati, kisha na ule mbuzi wote akamtia sumu. Thumma jaat biha, akaja na yule mbuzi kama kuwakaribisha. Falamma wada'atha baina yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam alikuwa akialikwa akiitikia wito, hata akiwa ni Myahudi amemwalika alayhi salatu wassalam, wenda itikia wito ibada kwa kaletewa, amealikwa.
Alipowekwa ile mbuzi mbele ya Mtume sallama, tanawala minha dhiraa, vile vile Mtume sallama akachukua kiungo cha mkono wa yule mbuzi. Falaka minha mudghatan falam yusigha, akatafuna kipande lakini akashindwa kukimiza kile kipande cha nyama. Wabasata ashabuhu aydiyahum, na masahaba anapoanza Mtume sallam wao wamfuata, walikuwa hawatii mikono yao mpaka anze nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, katia mkono na wao wafuata. Fihim Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur radiyallahu anhu, kulikuwa na huyu sahaba Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur radiyallahu anhu. Fa akhadha minha kama akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana akachukua katika ile nyama kama alivyochukua Mtume sallam. Fa amma Bishrun fa asaghaha, ama Bishr akameza kile chakula, ile nyama akaimeza. Si kwa kuwa hasikii kuna kitu, alikuwa yuwajua ile nyama hii si nyama ya kawaida, mbona ladha yake mbovu sana, lakini akamiza, na ataeleza kwa nini mmemiza ile nyama. Wa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falafadhaha, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitema ile nyama. Sasa angalia tarehe ya Mayahudi, ni wauaji wa mitume, na hapa wamepanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hili ni jambo ambalo liko kwao, sio kuwa eti itafikia wakati hawana hili, ni jambo lao tu kawaida kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitema ile nyama. Thumma qala li ashabihi inna hadha al'azma la yukhbiruni annahu masmum, huu mfupa niliobeba wazungumza na usikia wasema una sumu, huyu mbuzi ana sumu. Na katika riwaya nyingine, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanawala dhiraa fantahasha minha, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ile dhiraa, ule mkono, akachukua sehemu katika ile nyama akaiuma ile nyama. Watanawala Bishr ibn al-Bara radiyallahu anhu azman fantahasha minhu, pia Bishr ibn Bara akachukua mfupa akauma naye baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma istarata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luqmatahu istarata Bishr ma fi famihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumeza kile kipande alichokitia mdomoni, huyu sahaba Bishr yeye akameza chake. Faqala Rasulullah sallam irfa'u aydiyakum fa inna hadhihi dhiraa tukhbiruni annaha masmuma, msitie mikono yenu hapo, kawatahadharisha. Huu mkono wa mbuzi waniambia kuwa una sumu, nisiule. Faqala Bishr ibn al-Bara walladhi akramaka laqad wajadtu dhalika min aklati allati akaltu fama mana'ani an alfidhaha illa anni a'zamtu an unaghisaka ta'amak, wallahi mimi nahisi kuwa hii nyama ina sumu pia kwa ile ladha niliyoisikia, lakini nikameza kwa kuogopea. Angalia walivyokuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona labda ni mimi ndio nasikia hii ladha, nikaogopa nikitema nitakuharibia Rasulullah ladha ile chakula. Wajua wakati mwingine yawezekana kuwa wewe ukila chakula fulani wasikia ladha ambayo mwenzako haisikii, na ndio maana tukakatazwa kutia aibu chakula. Kwa mfano, waweza kualikwa mahali ukitia tonge hivyo wasikia chakula kina chumvi sana, huenda ikawa ile chumvi labda imeshika sehemu ile ambayo wewe umekula. Wakati mwingine atupwa chumvi pale ikaganda mahali, sasa ukila kumbe umekula lile tonge la chumvi. Sasa ukianza pale mambo gani bana, kwani kuna mtu atakula pale? Kila mmoja atainua mkono wake atawacha. Sasa pengine yule akila kule upande ule hauna chumvi hivyo ilivyokaa kwako, yeye huona kawaida. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha adabu, tusitie aibu chakula. Asa sahaba sema, naogopa ningekwambia kuwa nasikia ladha fulani nitakuharibia ladha ya chakula, wakati kumbe hakuna kitu hicho. Ndio maana nikanyamaza tu, nikamiza tu, kumbe kuna sumu hapo. Alipokula ile sumu huyu sahaba, Na pia akasema ikiwa kwa mfano kuna sumu, kwa nini mimi niiteme Mtume sallam ampewa? Kwa nini mimi niiteme na Mtume sallam aile kwa mfano? Kwani nina ubora gani mimi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Almuhim, huyu sahaba aliimeza ile nyama. Thumma arsala Rasulullah sallam ila tilka almar'ati alyahudiyya fajia biha. Mtume sallam akasema yule mama aliyetuletea hii mleteni. Akaletwa yule mama Zainab bint al-Harith. Fasalaha an dhalika, akamuuliza kwa nini umetia sumu kwenye hii nyama? Faqalat aradtu liaqtulaka, mimi nilikuwa nataka kukuua, malengo yangu ni kuue wewe. Wazi wazi Mayahudi bwana, nachotaka mimi ni kuue wewe. Na katika Musnad Imam Ahmad an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qalat aradtu in kunta nabiyyan fa inna Allah sayutli'uka alayhi, nilichokusudia ikiwa wewe ni mtume wa kweli basi Allah atakujulisha kuwa hili jambo au hii nyama ina sumu. Wa in lam takun nabiyan urihu an-nasa minka, na ikiwa wewe si mtume ni muongo, basi watu watapumzika kutoka na muongo, utakula utakufa basi. Bimaana maadamu umejua ni sumu iko hapa, wewe nani? Ni mtume, sio? Maana yake watakana wafanye nini? Wamwamini. Kwani walimwamini? Hawakumwamini wala kumfuata. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kana Allah liyusallitaki ala dhak, Allah hakuwa ni mwenye kukusalitishia wewe uweze kunifanya nini? Kuniua mimi, huwezi. Au qala alayya. Faqalu ya Rasulullah ala naqtuluha, huyu mama situmuue? Faqala sallallahu alaihi wasallam la. Mtume sallam akamwambia la. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa wasimuue? Kwa sababu hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumlipiza yoyote kwa ajili ya nafsi yake. Anapokosewa yeye husamehe, alayhi salatu wassalam. Kaambia msimuue, mwacheni. Katika Sahih al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, hiki kisa kimekuja kwa Mtume sallam alipofungua Khaybar, uhdiyat linnabi sallam shatun fiha sum, alipewa zawadi ya nyama ya mbuzi ina sumu. Alipopewa ile nyama, qala ijma'u li man kana hahuna min yahud, nikusanyieni mayahudi wote waliokuwa hapa, wakusanyeni hapa. Wakaitwa, fajumi'u lahu. Faqala hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum anhu, akawauliza wale mayahudi, hii ni riwaya nyingine, kuwa je, nyinyi mtaniambia ukweli nikiwauliza kitu mnijibu kwa kweli? Qalu na'am ya Abul Qasim, uliza tu. Qala hal ja'altum fi hadhihi ash-shati summan, mmetia sumu katika hii nyama ya huyu mbuzi? Qalu na'am, wakajibu wazi, kweli tumetia sumu hapo. Qala ma hamalakum ala dhalika, kitu gani kimewapelekea nyinyi kutia sumu humu ndani? Qalu in kunta kadhiban nastarih wa in kunta nabiyan lam yadhurrak, ikiwa wewe ni muongo basi tutapumzika na uongo wako, utakufa, na ikiwa wewe ni mtume basi haiwezi kukudhuru. Kwa hivyo Mayahudi wenyewe wakubali kuwa lau kama hii sumu haitamdhuru huyu bana, basi huyu ni mtume. Lakini pamoja na hayo ikadhihiri hivyo, na hawakumfuata wala hawakumwamini. Wataraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi almar'a wa afa anha, Mtume sallam akamwacha yule mama akamsamehe. Lakini sasa baada ya kumsamehe, Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur alikuwa tayari ashakula ile nyama na ina sumu. Famata radhiyallahu anhu, yule sahaba akafa kwa athari ya ile sumu aliyokula. Ilipotokea hivyo, Mtume sallam akaamrisha mleteni yule mama sasa. Faqutilat qisasan, akauawa kulipiziwa kisasi nani? Huyu sahaba Bishr aliyeuawa kwa ile nyama ya sumu. Kwa hiyo alimuua Bishr ibn Bara ibn Ma'rur, Mtume sallama akaamrisha auawe kwa hilo. Kwa Mtume sallama ile nyama haikumdhuru pale wala haikumuua pale, lakini baadaye wakati wa kifo chake ikawa ndiyo sababu ya kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatihi al-alamu min hadha as-sum baina fatratin wa ukhra, lakini Mtume sallama ule uchungu wa ile sumu ulikuwa ukimjilia baina wakati mmoja na mwingine, yani huko mbeleni akawa baada ya kila muda yaja ile sumu yafanya kazi yake kidogo, kisha yaondoka. Fakana yahtajimu, ikawa Mtume salama afanya hijama, kila akisikia athari yake afanya hijama alayhi salatu wassalam. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akieleza hizo sema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wajada min dhalika shay'an ay min alami sum ihtajama. Na hapa tupata faida kuwa hijama ni dawa kubwa sana ya kuondoa sumu katika mwili wa mwanadamu, na haswa katika asri hii tunaoishi sisi, hula madawa ya ajabu ajabu ya tunaokula. Mtu akiwa mgonjwa sio ala hiki ala kile, mwili ndani yake wakusanya sumu, hakuna njia ya kuitoa isipokuwa hiyo. Uwe kila baada ya muda utafanya hijama, hata kama kwa mwaka mara moja au mara mbili, utoe ile damu chafu. Hii ni dawa ametufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Yasikitisha na yasikitisha sana kusikia baadhi ya madaktari wa Kiislamu, kama kuna mmoja mmemsikia mwenyewe katika redio fulani azungumza kuhusu hijama kuwa ni upuzi na ni urongo. Nini bwana, damu yoyote ukiimwaga chini itakuwa nzito. Aha, sasa kwa hivyo hii bwana, hakuna dawa kama hiyo bwana, watu wadanganyana tu. Ah, daktari mzima bwana zuzu namna hiyo bwana. Sisi tuona madaktari wote bwana ni watu very intelligent bwana, umepata A ndio ukaenda ukafanya medicine bwana. Kumbe kuna wengine wapata A lakini wakienda kule mizuka tu. Mfano wake ni huyu amzungumzia Mtume Muhammad sallam maneno kama haya. Wewe wazungumza nini wewe? Wazungumza mambo hata huelewi. Na hii yasikitisha sana. Waulize wanaofanya na athari yake nini. Na maadamu kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe piga kelele na panadoli zako mpaka uchoke. Nyinyi mna uchungu, wengine hatuli panadoli. Kuna wengine waona vibaya usipokula zile dawa zao za kuua figo, huku ya kusaidia maumivu, huku figo yafa, huku ya kusaidia hivi, huku maini yafa. Sasa zile sumu utazitoa vipi? Hijama, alaika bilhijama. Alafu kuna maneno pia huku ya Kiswahili Swahili huku mitaani, ile hijama afanywa na wazee tu wajua. Nani aliyekuambia nawe? Sisi tunzoea huku kuna balaa na huku kuna balaa. Huku kwenye tabaka la wanaojiita wasomi mpaka udaktari wengine si wote wana balaa zao, na huku wengine mitaani kuna mambo ya conspiracy na nini na myths kibao huku. Watu huzungumza maneno hata hawaelewi. Wajua ile hijama bwana, ile na masharti yake ile, haina chochote bwana, nenda kafanye ndawa, wala usiogope. Ile ndawa tena ndawa kuliko dawa nyingi unazofikiria ndawa, hakuna mfano wake. Na hata kama si mgonjwa, jipangie kila mwaka angalau mara moja mara mbili, nenda kasafishe damu yako, toa ile damu chafu. Kuna watu maisha yao limekaa halijawahi kufanya hijama hiyo maisha yake hata siku moja. Akija akifanywa atakuwa na maini, damu chafu. Wewe umekaa maisha yako kisha naumwa huku na mshipa, wasingizia mishipa tu wewe.
Damu yako chafu. Kuna namna mshipa ambavu, sijui na mshipa wapi, kumbe hapo kwenye mshipa madamu machafu yamejaa nyingi, wakuta maumivu hayaondoki. Na ile siku utakapoitoa tu ile damu chafu, ukaishi kama umezaliwa leo, raha kabisa. Wangapi wangapi wameona haya? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ile sumu ikija athari yake yahtajimu, akifanya hijama. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea hivyo, akawa yafanya hijama alayhi salatu wassalam, mpaka ilipofikia ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, basi akampa daraja ya juu kabisa kuwa yeye ni mtume na fi nafsi alwaqt ni shahidi alayhi salatu wassalam. عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: لأن أحلف بالله تسعا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل قتلا أحب إلي من أن أحلف واحدة، وذلك بأن الله عز وجل اتخذه نبيا وجعله شهيدا. والله سبحانه وتعالى kamchagua ni mtume na pia kamjaalia afi katika hali ya kuwa ni shahidi, na walomuua ni hao Mayahudi ndio walomuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad asema, wa kana baqiya atharuha ay atharu sum, ilibakia athari ya ile sumu, ma'a dha'fihi, pamoja na kuwa ile athari yake ilikuwa dhaifu, athari ile sumu, lima yuridu Allah subhanahu wa ta'ala min takmili maratib al-fadl kulliha lahu sallallahu alaihi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumtimizia mtume wake sallallahu alaihi wasallam martaba za fadla ya juu kabisa. Falamma arada Allah ikramahu bishahada, Allah alipotaka kumkirimu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumpa shahada, bimaana awe shahidi alayhi salatu wasalam, ظهر تأثير ذلك الأثر الكامن من السم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Ikadhihiri sasa ile athari ya ile sumu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atekeleze lile jambo ambalo tayari ilikuwa Allah ashalikadiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yake ya mwisho alikuwa akisema, akimwambia Aisha, ya Aisha tu, ma azalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar, mpaka leo nahisi ule uchungu wa kile chakula nilikula Khaybar. Fahadha awanu wajadtu inqita'a abhari min dhalika as-sum, huu ndio wakati umefika wa ule mshipa mkubwa wa moyo kukatika, ndio hivi nafa kwa athari ya ile sumu huko nyuma. Kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akafariki kuwa ni mtume na wakati huo ni shahidi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndio ilikuwa habari ya kile kilichotokea Khaybar, ya yule mbuzi alitiliwa sumu na mpaka mwisho wake ikaishia kwa namna hiyo. Insha Allah taala tutaangalia baadhi ya matukio ambayo yametokea huko mbele yanayofungamana na Khaybar. Basi ikiwa hakuna, insha Allah tutasonga mbele biidhnillah taala, tuzungumzie mengine